ZumaridiNews TV.
Kwanza kwamba shetani yani hataki uzao wa kwanza tu ufike, yani hataki, anautafuta uzao wa kwanza kwa kiwango kikubwa, yani anausaka uzao wa kwanza kama usifike, kama tayari wameshasamehewa dhambi, lakini tena amepanga kudumbukiza tena maroho ndani ya watu wa kanisani, hii tu kwamba uzao wa kwanza uharibike tu, yani usifike tu, maana desturi yake yeye shetani ndio iko hivyo. Kwa ndivyo anavyotaka shetani, na wengi ameshawateketeza mno uzao wa kwanza wengi. Yaani ungekuwa uzao wa kwanza wote upo, sasa tulikuwa tunafika mpaka kwenye geti kule ya mwisho, maana watu walioondoka ni wengi mno, kuanzia Bohari, Iseni mpaka hata hapa tu penyewe wengi mno, tukiwajumlisha kabisa tunajaa mpaka kule mwisho. Umeona? Kwa hiyo tumsihi tu Mfalme Zumaridi hapa, tuzidi kuvunja, tuzidi kupambana kabisa katika roho, tupige kabisa katika ulimwengu wa roho mipango yote ya shetani kwa habari ya uzao wa kwanza, mipango yote ambayo anaipanga adui shetani kwa habari ya kizazi hiki ambacho Mungu na yeye anakihitaji, maana ameweka vitu vyake humo ndani, Amegharamika, ameweka karama zake, anataka watu wamepata neno kwa ile nguvu unahitaji kwenda kwa Mungu kwenda kuwatumia watu kule kwa habari ya nguvu ambayo amepanda ndani kupitia neno. Sasa na shetani naye anaona kabisa wana nguvu kubwa, ndio maana anawakazia, kwa sababu anajua angekuwa anaona kama wako empty asingewakazania hivi kuangusha, lakini kwa sababu anajua kama hawa wana vitu vya thamani ndani yao, ndio maana anakazana kuwaangusha wasifike kule. Umeona? Kwa hiyo sasa, watumishi wa Mungu, tunapoenda kuomba, tunaenda kuomba kwa habari ya kwenda kuvunja sala yote ambayo Mungu ameyafunua kupitia Mama Mariamu hapa. Yote ambayo ameyafunua, yani mipango yote. Unaona makafara nayo ya mwaga uzimu juu ya uzao wa kwanza. Tunaingia maombi ya kuvunja tu saa hili. Hii kusudi tukalale saa 8 tuamke, sasa hivi saa 3. Tukalale kusudi saa 8 usiku tunaamka kwa habari ya saa kuomba. Hapa sasa tunaenda kuvunja tu yale maroho ambayo ameyapanga uzao wa kwanza ya karama zenu. Umeona? Kila anachokipanga juu yenu chote ni kuteketeza hapa. Ni kuvunja katika jina la Mungu wa Zumaridi, kuteketeza kabisa, kuyasogeza makafara yote ambayo anayaandaa ili uzao wa kwanza usipokee mwanga, waharibu tu au wawe na maroho ya kujiinua kama alivyosema Mariamu hapo, wawe na maroho ya kujihesabia haki. Umeona? Maroho ya kupinga hamna kitu, kila siku maratiba yanakuja kuja tu nini. Shetani huyo anakuwa analeta za kwake. Kwa tuvunje makafara yake yote huko anayoyamwaga kwa habari ya kuangamiza uzao wa kwanza usipokee, maana amelenga hapo hapo kwamba hawa hataki kupokea hawa. Hawa wakipokea roho hii hapa. Umeona? Kwa hiyo tupige mipango yake yote, makafara yake yote ambayo hawezi kupanga mipango ile makafara. Masadaka yote ambayo anayamwaga tuyateketeze, tuyageuze kwa majivu. Mipango yake yote, kila mmoja hapa anapaswa kuona kuwa na uchungu. Sasa wewe sema mimi nafika kwa jina la Zumaridi. Kwa hiyo unapoingia kuvunja kabisa, mimi nafika. Nafika. Shetani na Mungu, Mungu ndio mkubwa. Shetani ni mdogo na shetani yuko kuzimu, Mungu yuko juu. Mimi kichoko ndani yangu ni Mungu ambaye yuko juu, na mimi namwamini huyu atanisimamia, atanivusha, sitaki kuzofishwa na shetani. Shetani hana nguvu mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiingia kuvunja, unampiga hasa, unateketeza hasa mipango yake yote. Unaona? Mipango yake yote, njama zake zote unazipiga, unakuwa shujaa ndani ya roho yako kama hamna mimi. Hata wacheza mpira unaingia, waga unaingia kwenye majukwaa wakiwa wanajiamini, yani anajiamini kabisa kama anaenda kushinda, hata kama anaenda kushindwa kule, lakini anaingia amejiamini 100% kama ni hapa lazima nitoboe. Akizoofika na maana anafanyaje? Kwa hiyo anapigwa kupitia kuzoofika kwake. Kwa hiyo unapaswa uingie kwa kujiamini, unavunja, unapiga mipango ya shetani, unatoa silaha, unakuwa na hasira kwanza ndani ya roho yako kwa yale ambayo anayaongea. Kama yeye na Mungu, yeye ni mkubwa, Mungu mkubwa. Kama Mungu, mimi niko upande wa Mungu, naamini huyu hawezi kunishinda. Zumaridi atanisimamia, maana mimi niko upande wa Mungu na mimi Mungu atapambana na mimi. Unakuwa na ule ushujaa ndani yako na ule msimamo ndani yako na ile hasira kuweza kumpiga huyu anayetaka kufanya ukahukumiwe naye. Umeona? Unavunja mipango yake yote, ama roho yote ambayo yapanga yasikufikie. Unavunja kabisa na kuweka geti. Kama Mungu, sitaki mimi nifikiwe na hizi roho. Mungu nakuhitaji kabisa wewe. Kama yeye ananikosesha, basi Mungu naomba Baba, maombi yangu yakapate kumweka mbali na mimi huyu. Yamweke mbali kabisa na mimi, sitaki.
Sitaki kukosea Mungu wangu. Unapiga, unavunja, unapiga huku umezamiria kwenye roho yako. Sio unapiga huku mwilini alafu rohoni kuna ibada zingine. Piga kuanzia kwenye mwili, unapiga mpaka kwenye roho. Pasiwe na chochote kile cha kishetani katika ufahamu wako. Unavunjwa kumetuliza akili. Usiingize kitu kwenye akili yako. Shetani kama hata kuingiza, toa haraka sana, piga kitoke mbele yako. Unavunja, tunateketeza. ZumaridiNews ni mwaminifu, mwanga tutaupokea, maana yeye anatuonyesha na njia, na kama tunakosea anatuelekeza. Umeona? Akituacha si ndio anatupoteza. Lakini kama anatusema na sisi na kutuelekeza, si aturudia hapo, yani maana shetani hapo anakuwa anakosa, Mungu tena anakurudia. Shetani ndiye anakosa, Mungu anakurudia katika njia, wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa tuingie kuomba lisali moja tuvunje kwa habari ya kutunza koo za usiku saa 8 tuamke. Kwa tuombe watumishi wa Mungu, tuangamize mipango yote, kafara zote anazozimwaga kwa habari ya uzao wa kwanza, usipokee kafara zote za kutaka kumwaga maroho. Tunapiga maroho yote ambayo anayapanga kwa habari ya kuwamwagia uzao wa kwanza, ashindwe na mipango yake yote kwa habari ya sherehe yetu kukwamisha. Yaani hakuna sherehe kukwama, kama jinsi alivyosema kwa Mama Mariamu kwamba yeye akishatoa kibali ametoa kibali chake, akirudi nyuma, ametoa kibali. Kwa tuteketeze mipango yote, karama zetu zipumwe zina uhai, na tupokee mwanga. Muona, tuvunje kabisa, tupige vikapu vyake vyote, makafara yake yote, maroho anayoyapanga kuyamwagia uzao wa kwanza, maroho ya kujiinua anayoyatengeneza umeona, maroho ya haki anayoyatengeneza kuja kwa mwaga tu. Yani leo hii tunamzukia, atashangaa. Leo hii tunamzukia na kumvurugia kule kuzimu, tunakwenda kumvurugia tena yote ambayo anayapanga, yani mpaka kieleweke, mpaka tuingie mbinguni kusifu na kuabudu, mpaka tukasifu katika ufalme, sio tuende motoni, mpaka tuende tukasifu, tuende tukaimbe kwamba tumeshinda, tumeshinda vita vya duniani, mpaka tuingie kwa Mungu, tumeshinda vita katika ufalme, tukasifu na kuabudu, tukabidhiwe na mataji ya ushindi kwamba tumeshinda, hatujateketea kwenye ziwa la moto, tumeingia katika ufalme wake Mungu, tumesifu na kuabudu. Kwa hiyo hapa hakuna kumpozea huyu, maana huyu ndiye anayesababisha mtu akosee. Shetani anamsababisha mtu akosee ili kusudi aonekane mbaya mbele za Mungu, anamsababishia makosa, anampandia tu roho. Mtu anajikuta ameshafanya kitu, yeye anajua iko sawa, kumbe katika roho tayari amefanyaje? Kakosea. Mpaka aje akisikia ile anasema kumbe hapa nilikosea. Wewe unaona kama vile ulikuwa sawa, kumbe amekufanya wewe ukosee kusudi uonekane mbaya kwa baba yako. Sasa ukipata gap la kumpiga piga, vunja hasira. Hakuna mtu anayependa kwenda kuteketea ziwa la moto. Moto usikie tu, angalia volcano za kidini tu za kidunia hizi jinsi zinavyolipuka. Sasa uje ukae humo milele. Unafikiri jambo dogo hilo? Sio jambo dogo, milele bila kutolewamo. Kwa hiyo unapopata gap la kumtandika shetani, tuliza fahamu zako, fumba macho yako. Piga mpaka na roho hasira ingie ndani yako kwa habari ya kupiga huyo shetani. Piga kabisa, achilia silaha, tandika. Kama ni lisali moja lenye moto, yaani lenye nguvu, piga kabisa ili kusudi hata yeye kule asikika, hakika nimetandikwa leo. Umeona? Lakini tukipiga kwa mtu kuchoka, piga tu, hakuna unampapasa. Unapoiachilia silaha kwa uchungu kutoka ndani ya roho yako, hapo ndio inatoka sasa silaha. Maana silaha inatoka kwa kutoka huko. Sio tu mwili, mwili sio unaonyesha ishara, lakini silaha kubwa inatoka kwenye roho huku pa. Huku umetuliza fahamu, fumba na macho kabisa, unapiga pa. Unaiona silaha inavyosafiri, wewe uliyopewa neema ya kuona, ambayo Mungu Baba amekupa neema ya kuweza kuona. Unaona silaha unapopiga hivi, unaiona silaha inavyokwenda, inakutua kali kama jinsi ulivyoitoa. Umeona? Kama ulivyoitoa kwa hasira ulionayo, kwa ghadhabu ulionayo, na silaha ndivyo inatoka kwa hasira, kwa ghadhabu, kwa sababu huyu anataka kukukosesha, anataka kufanya wewe mkosefu. Umeona? Anataka kufanya wewe uonekane mbaya. Kwa hiyo unapopata jambo la kupiga, piga, maana sio wewe, ni yeye. Anataka tenge la Mungu akuwaani uonekane mbaya kabisa mbele za Mungu yeye. Kwa hiyo ukipata jambo la kumtandika, usilete mzao la mchezo. Piga akae mbali na wewe. Kadri roho yako itakavyokuwa inapiga kwa kumaanisha, ndivyo anavyokaa mbali na wewe.
Ndivyo anavyosogea mbali na wewe. Vile ukimpapasa ndipo maana utakuwa wa baridi, atakusogelea leo, ataingiza hiki, kesho ataingiza tena hiki hapa, umekosea tena, tena kesho kutwa tena umekosea tena hiki hapa, tena kesho kutwa umekosea tena hiki hapa. Maana yeye ndiye anakufanya ukosee, sio wewe, ni yeye. Maana amekuona wewe ni wa baridi. Kwa hiyo muda wote anakuingilia tu, anafanya jambo, anakuingilia, anafanya jambo, anakuingilia, anafanya jambo. Umeona? Anakuingilia, anafanya sababu wewe ni wa baridi. Lakini ukiwa wa moto, wa moto, nguvu ya Mungu imekaa ndani yako. Hawezi akaingia kufanya jambo ndani yako kwa sababu wewe ni wa moto. Ila ukiwa wa baridi anaingia. Yaani utajikuta umefanya tukio hapo wewe hujui kabisa kama ni kosa. Yaani hujui kabisa kama nimekosea. Na anakupa haki zote, yaani huwezi kujua kama nimekosea mpaka labda mpaka ije litajwe hapa. Likitajwa kosa ndio unaona unafunguka. Hivi kwani nilifanya jambo gani mimi? Ndio unaanza sasa kujua. Lakini umelifanya bila, yaani huwezi kujua. Yeye kwa sababu wewe ni wa baridi. Kwa hiyo kama na baridi anakuwa anaingia anazalisha hili. Anaingia anazalisha hili tena, anaingia anazalisha tena, anaingia anazalisha, anakuingizia tu, anaingia tu, anatupia kitu. Anaingia anatupia kitu tena, anaingia, unajikuta unaonekana ni mbaya, kumbe yeye ndio anakusababisha uonekane mbaya kwa sababu ya ubaridi ulionao, anakuingia kila mara, anakuvaa, maana yule ni roho. Anatuma roho zake, unakuta umeshakosea. Anatuma tena kwa umeshakosea. Anatuma tena umeshakosea. Mimi nimekaa kukosea kosea tu jamani, mimi jamani, hivi kwa kweli ina maana yeye Mungu sasa unaanza sana kulalamika. Kumbe ni kweli amekuvaa kulingana na ubaridi ulionao. Kulingana na nini? Ule ubaridi ambao unao wewe, anakuvaa, anafanya tukio. Ili sasa sikuvaa, unapaswa uwe wa moto. Na ili uwe wa moto lazima uwe na neno na maombi haya ya rohoni kabisa, yani yale ya kuumia. Unapiga unachia silaha, umetuliza fahamu, unapiga, una tayari unakuwa wa moto. Tayari roho yako inakuwa inachemkia hivi. Inachemkia tu nguvu ya Mungu. Haya, unajitakasa muda wote, unakaa rohoni muda wote, unakaa rohoni, unajitakasa, unakaa rohoni. Anashindwa akitaka kuja kuchungulia kudumbukizia roho, anakuta una moto. Hawezi kuingiza roho yake kufanya ukose wewe. Lakini akitoka wa baridi, utafakari, ukae rohoni, ukija kwenye maombi ndio hivyo, unaombaomba tu, yani uzami kabisa, anashangilia yeye, anapata njia ya kuingiza roho zangu humo. Hayo anapata njia na kudumbukiza roho. Maana ya kukuta wa baridi. Hakuna kinachomzuia, kukuta mlango uko wazi, mlango haujafungwa. Kwa hiyo anapita, hadumbukiza kitu, hadumbukiza kitu, hadumbukiza, hadumbukiza, hadumbukiza. Unaweza kuwa na madoa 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 madoa. Umeona? Mpaka tena mwenyewe unaanza kujikinai kufanya kazi ya Mungu. Sasa nifanyeje? Kwani nikifanya hiki kibaya, nikifanya hiki kibaya. Unaachia mlango wewe mwenyewe wazi, anapita jamaa. Maana kumbuka yule ni roho. Kumbuka yule ni roho, anapita bila kujua kama yaani wewe hujui kama amepita. Ameshapita ndani yako, ameshafanya kitu ndani yako. Na haujui kama amepita, ila amepita. Maana wewe huwezi kujua, maana yule ni roho. Anakuja katika ulimwengu wa roho, anakuvaa, anakufanya kitu. Kituko anakufanyia hapo, anakuachia tena. Moja kwa moja unajikuta sasa wewe ni leo umekosea, wiki ijayo umekosea, kwa siku moja umekosea hata mara nne, kwa siku hii moja umekosea, kwa sababu ni wa baridi. Anakuvaa, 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 anakuvaa. Kwa hiyo unapopata gepo kama hili la kupiga roho, usilete mchezo. Tuliza akili, piga vunja kwa kumaanisha. Kwa kumaanisha. Tuliza ufahamu, maanisha ili usalimishe karama yako, usalimishe na roho yako. Hapo unasalimisha utumishi wako ili kusudi uingie na tuzo katika ufalme. Mbinguni usiingie tu kama holela tu, kama wanaosubiria wanaozinduliwa nyumba kule. Uingie na tuzo la mapambano na ukafaulu. Usiingie tu kama holela kwenda kutupa kwenye moto, unaingia na tuzo kama nilipambana, sikukata tamaa, sikuchoka, sikujikinai, nilipambana na mpaka Mungu nimemuona leo nimeingia katika ufalme. Haleluya. Unaingia unashinda vita. Lakini ukichoka, lazima kila siku nimekosea. Kila siku nimekosea, sasa utumishi kazi gani sasa? Si bwana niende tu duniani huko. Unaona wakati Mungu anakuelekeza, alafu wewe unaona jikinai unachoka. Sasa ukichoka unateketea. Unateketea. Omba, kuna elekezwa kaa rohoni. Tuliza fahamu. Wengine maombi, omba, piga shetani kabisa. Pige tu huyo, huyo yuko chini. Kilichoko ndani yako kiko juu, yeye yuko chini. Wewe umemkanyaga. Anakuja kuja kukupandilia mpaka anaingia ndani yako na kutoka chini. Kwa sababu wewe umempa mlango, umeufungua, kaingia. Maana mlango hujaufunga, uko wazi. Ameingia. Sasa atafanya wakati umeachia mlango wazi, anadumbukia, analeta hili, anadumbukia, anazalisha hili, anazalisha hili, anazalisha hili, anazalisha. Alafu unajiona uko kawaida, unajua hujatenda dhambi. Tena nakufutia, anakusakafia kama hapa. Anakusakafia kama usijione kama umekosea. Na hautajiona kama Mungu hajaisema ile kosa.
Utapaka unajikuta upo jehanamu, hautajua kama umekosea. Yaani linakufutia, linafanya linakusakafia, linakupa haki sasa zote, linakuteregeja, linatereja kama vile nyumba, linakupatia haki zote. Na kweli huwezi kugundua mpaka Mungu akitamka, ndio unashtuka hivi, kumbe hapa nilikuwa nimekosea, kumbe nilikuwa tayari kwa si jamani, lakini kweli unaanza kutafikiri kweli hivi ni sasa. Watumishi wa Mungu, tuombe hapa. Dawa ni kuomba na kufuata ambacho Mungu anakuelekeza, ndipo utakapomshinda adui. Unaomba, maana hapa tupo katika mapambano, kinyang'anyiro katika ulimwengu wa roho ni kikubwa. Tupo kwenye kinyang'anyiro hapa. Kwa hiyo unakiomba kwa lele mama, unanyang'anyira, unavutwa upande wa shetani. Maana Mungu anahitaji akae ndani yako. Shetani naye mzimu ya ukoo anahitaji ikae ndani yako. Mungu anataka shetani atoke ndani yako akae yeye. Shetani hataki Mungu akae, anataka akae yeye. Kwa hapa ni kinyang'anyiro katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukijifanya wabaidi, umeambiwa jambo hapa, Mungu amesema hivi, umezoofika. Hayo utaombaje kama umezoofika? Nimevurugwa akili, akili yangu haijakaa sawa. Kama umevurugwa akili haijakaa sawa, unazidi kumpa shetani mlango wa kupita kukaa ndani yako vizuri, na atakupa haki zote, atakupa ibada, utaanza kufikiria kinakuja kinaingia hiki tena. Unajikuta tena ndani ya kufikiria unazidi tu yaani unazidi tena kufanyaje? Kukosea mbele za Mungu. Unazidi kujipiga tena pini kupitia yeye kuya niingie hiki jamani, nimevurugwa kabisa. Awe tafuta wewe, yaani wewe hapo ni solution ni kuomba. Solution ni kupiga. Solution ni kupambana. Mungu akisema jambo hili hamna kupingana naye. Sema asante Mungu umeliona, endelea kuomba. Asante Mungu umeniona, endelea. Hakuna cha kuzofika kuomba hapa. Ukizofika kuomba ndio unampa shetani nafasi, atakaa ndani yako, atakuwekea ibada za kila aina na utajikuta umeropoka vitu vya ajabu sana kwenye roho yako. Utajikuta umeropoka, yani vitu vya ajabu tena. Unajikuta umeingia tena jehanamu tena. Kwa tena kwa kiwango kingine. Kwa hiyo unapaswa kuomba. Unaomba kita kinacho Mungu asemi uongo. Hakika Mungu na Mungu amekuja kwa ajili ya kuwapa wanadamu haki, wapate haki zao za msingi kutoka kwake. Kwa hiyo anachokisema hawezi akadanganya, wala hawezi akasema uongo. Utakitafuta mimi nimekosa, hawezi akasema uongo, na amekileta hicho kitu kwa ajili ya usalama wako upate kupona, ili siku moja roho yako ipate kusalimika, ikasifu na kuabudu katika ufalme. Akayaleta haya kwako kwa ajili ya msaada wako wewe. Kwa hiyo kikubwa ni kusema asante ZumaridiNews, ninakushukuru umeniona kabisa. Kama nimeshasahau wewe Mungu ndio unayajua. Baba, nipe nguvu ya kuomba nishinde dhambi zote, nimshinde adui shetani, ili siku moja Baba nikapate tuzo katika ufalme wako Mungu, nisije nikaangamia. So unapewa jambo unaanza kuyang'oa, unaanza kuyatafakari. Humo humo anaingia tena, unampa mlango, unampa tena mlango, anaingia anaanza kukupa haki, anaanza kukupatia, unaona mbona mimi sikumbuki. Sema ina maana Mungu ni mwongo. Maana Mungu anaweza kusema uongo kwenye madhabahu hii. Anakutafuta wewe, anakutaka upone wewe mwanae, urudi katika ufalme wewe, ukasifu na kuabudu, usiende kwenye moto. Kwa anakuletea sasa nini? Uzima wako wa roho yako. Kama wewe 1 2 3 4 ulikuwa hujui, lakini Mungu nimekuletea. Ili kusudi hata unapoingia kwenye maombi unakuwa na hasira. Sio unaingia kwenye maombi una maswali ya kufikiria, mimi mbona sikumbuki? Mimi jamani, mbona mara nini amekufutia? Kama amefanya ndani kukufutia utakumbukaje? Ili kusudi Mungu anakumbuka ile wewe labda amekufutia shetani. Kayafuta. Lakini kwa Mungu tayari hapo yameandikwa. Kwako wewe ameyatenda hapa kayafuta. Ni mchezo. Kwa hiyo unapaswa unapoingia kwenye maombi, omba. Hakuna utasema sasa jamani, itakuwa hakuna cha jamani. Salimisha roho yako iende katika ufalme kasifu na kuabudu. Salimisha karama yako iende katende haki na ukapokewe na Mungu kwa haki zote, na tuzo upate la ushindi wa duniani. Hey, upate tuzo la ushindi katika dunia hii. Kwa hiyo tunapoingia kuomba, kuvunja hayo maroho, omba kabisa, dhamiria, vunja katika roho haki zote za kujihesabia, mimi sijui mimi, toa. Bora si toa hizo haki. Mbingu, Mungu anaona zaidi ya chochote, zaidi ya kitu chochote. Hata kama kitu kiko uvunguni wapi, kiko kimebanwa hata wapi, kinakokotolewa ntii, hata ulicheka kisahau, kikumbuke hata kidogo, yeye Mungu anakikumbuka, kwa sababu yeye ndiye Mungu na ni mtunza kumbukumbu mzuri, maana ni roho. Kwa hiyo upaswi kuwa na maswali, upaswi kuzoofika, japo tena bora Mungu anapokuwa anaongea Ni maana hapo anapokuwa anaongea anakupa ufunguo. Labda wewe ufunguo ukatae kuupokea. Anapoongea Mungu, unapoona ZumariDi kafungua kifua chake, ndio msaada wako wewe. Lakini kifua kikifunga, kisio, yani hamna chochote, msaada umeisha. Kifua kifunge mpaka mwisho. Pako na kufa kifua kimefungaga, unakutana nao tu kule. Lakini kifua kikifunguka, Mungu akapata kusema ni msaada wako wewe. Kwa hiyo hapaswi kujihoji hoji. Bali unachotakiwa ni kumsihi ZumariDi, Baba nitie nguvu nimshinde adui basi. Nitie nguvu nimshinde adui, sitaki kukukosea. Nitie, lakini ukianza sasa unaanza kukemea sasa, mbona mimi hamna kabisa, mimi mbona hamna. Mbona tayari umemkosoa Mungu. Tayari umemkosea Mungu, umemkosoa tena, umejibebesha kosa lingine. Umejibebesha tena mtu, yani umejibebesha limtulinga lingine tena mbele za Mungu. Umefungwa, yani baada ya kutoka hapo tena unatoka hapa unafungwa tena hapa. Ina maana Mungu ni muongo. Acheni kujadili ndani ya fahamu zenu. Ukiambiwa moja mbili tatu, kupokea, geuka, songa mbele. Mungu anakutakia mema, Mungu hataki kukuangamiza. Na ndio maana anakufungua. Ili Mungu akufungue lazima aseme. Asiposema wewe umeangamia, atakutumia kama daraja. Mwisho wa siku natupa katika ziwa la moto, maana hakusema, alinyamaza. Lakini anapokuwa anasema Mungu anakufungua, anakufungua wewe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kupokea na kutafuta solution ya kutoka katika ile hali ili shetani asikuvamie vamie. Tubarikiwe na Mfalme ZumariDi. Naomba tuingie kwenye maombi. Baada ya
Wa kupewa sifa ni wewe, oh, ni wewe Baba,
Ni wewe
wa kuabudiwa ni wewe, oh, ni wewe Mfalme, ni wewe wa kupewa sifa ni wewe, oh, ni wewe ZumariDi,
wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wa kuabudiwa ni wewe, oh, ni wewe Yahweh, ni wewe
ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe,
oh, ni wewe Baba, hey,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
uliye na utukufu,
ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe,
oh, ni wewe Baba
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
mwenye nguvu na uweza,
ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe.
Jina lako Mungu wa ZumariDi, mamlaka Bwana Mungu chini ya juu, mfalme wa amani.
Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa neema na rehema yako mweza wa yote Baba.
Baba uliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme ZumariDi, mamlaka Bwana. Asante Baba kwa neema yako upendeleo kwa leo sasa Baba. Asante Mungu uliyetanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho.
Asante Baba kwa ajili ya ujumbe ulioweza kusema na watumishi wako
Lako shokolo Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliyejaa uweza, mamlaka na nguvu, mfalme ZumariDi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya juu, Mungu uliyejaa neema, uliyejaa uweza, mamlaka na nguvu.
juu ya mipango ya Ibilisi anayotupangia tena sisi Baba. Asante kwa uweza wako na utukufu wako. Asante kwa neema yako ZumariDi mamlaka Bwana, hakika Baba
Asante Baba kwa neema yako upendeleo. Asante Baba kwa utukufu wako Mungu ZumariDi.
umetupenda wanao kanisa lako ZumariDi mamlaka Bwana, umetupenda kwa utukufu wako Baba, ZumariDi mamlaka Bwana.
Asante Baba kwa uwezo na nguvu zako Baba. Lona koshokolo Mungu ZumariDi, mamlaka ya Bwana, Bwana mabwana, Bwana wa majeshi, Alfa na Omega.
Tazama tena Baba uliyoyafunua Baba juu ya shetani anayotupangia sisi Baba kutuvalisha maroho ZumariDi mamlaka Bwana.
Lona koshokolo Mungu ZumariDi. Lona sema asante Baba kwa neno lako Baba. Lona koshokolo Mungu ZumariDi, mamlaka Bwana, kwa neno lako Baba, kwa kutuvisha kwa neno lako Mungu Jehova, kwa neno lako Mungu Mtakatifu.
Asante Mfalme, asante Alfa na Omega, asante kwa uwezo wako, asante Alfa na Omega Baba kwa pendo wewe yatawe Baba, yatawe yatawe Mfalme, yatawe Baba, maroho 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 maroho, usafishe, safisha, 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 anga, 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 kabisa, kabisa, ya, anga, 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 kabisa, gonja, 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 gonja,
Asante mfalme wa amani. Safisha Baba, utakase kwa jina la ZumariDi. Safisha anga, takasa anga kwa jina la ZumariDi. Safisha anga, safisha anga, safisha anga, safisha anga. Wachawi wote Baba, wachawi Baba kwa dunia, safisha anga lote, wachawi kwa dunia, wachawi kwa dunia, majini, marohani, makata, safisha anga lote, safisha anga lote kwa jina la ZumariDi. Mamlaka Bwana, mamlaka Bwana, safisha anga lote, anga lote, anga lote, anga lote, takasa anga, safisha anga, safisha anga kwa jina la ZumariDi. Mamlaka Bwana, mamlaka Bwana, Bwana majeshi, safisha anga, takasa anga lote, osha anga, osha, osha Baba, osha kwa jina la ZumariDi. Mamlaka Bwana, Bwana mabwana, toa giza angani, toa giza angani. Gonja, gonja Baba, gonja, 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 gonja Baba, pesa lote la mtao, wachawi wa mtao, wachawi Baba wa mtao, gonja, gonja Baba, kwa jina la ZumariDi, kwa jina la mtawala, gonja, gonja, wachawi wote, maagano yao, magafra yao, matabibu, mauchawi, maagano,
Wachawi wa mtao, wachawi wa mtao, wachawi wa mtao, maagano yao yote, makafara yao yote, matambiko yao yote, maagano, vunja, vunja kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, vunja, vunja Zumaridi, mamlaka Bwana, Bwana mabwana, Bwana majeshi, Bwana majeshi, vunja maagano, vunja makafara, vunja matambiko, wachawi wa mtao, wachawi wa mtao, maagano yao yote, makafara yao yote, wachawi wa mtao wanaozuia maombi, wachawi, anga lote, anga lote, anga, majini, marohani, waganga, wachawi, wachawi kwa jina la Zumaridi, kwa nguvu ya sadaka, wachawi, waganga, maagano, majini, mizimu, mizimu, waganga, wachawi, vunja, vunja kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, wachawi wote, wachawi wote Baba, kusanya maagano yao, maagano ya wachawi, makafara ya wachawi, maagano ya wachawi, chama zao, neno zao, masadaka yao yote, masadaka yao yote, vunja, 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 vunja kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana wa majeshi, vunja, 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 maagano, vunja, makafara, vunja, matambiko, vunja, vunja, malo ya kusema, malo ya kusema, vunja, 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 vunja kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana wa majeshi, vunja gereza lote, gereza lote, waganga, wachawi, mizimu, watemi, watemi, waganga wa mtao, wachawi wa mtao, wachawi, kamata makafara ya wachawi, maagano ya wachawi, makafara, matambiko ya wachawi, vunja majikao, majikao yao yote, majikao yao yote, majikao, vunja, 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 majikao, vunja kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, vunja, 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 majikao ya kusema, maagano, maagano, makafara ya wachawi, makafara, wachawi wanao zoea maombi, vunja, vunja, kwa hasira, kwa hasira, kwa hasira, kwa hasira, vunja, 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 makafara, makafara ya kusema, makafara yote, malo yote yanayo andaliwa kusema kwa habari ya uzao wa kwanza, vunja, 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 malo ya kusema, malo yote, malo yote yanayo andaliwa ya haki, malo ya haki, malo ya kupiga, vunja, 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 kusanya kwa jina la Zumaridi, kwa jina la mtawala, kwa jina la Zumaridi, vunja, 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 malo, malo yanayo andaliwa kusema kwa habari ya uzao wa kwanza, vunja, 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 kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, pepo, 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 vunja, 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 kamata, vunja, kamata, vunja, kamata, vunja, kamata, vunja, malo, malo yote, majikao ya kuzuia, majikao ya kuzuia kwa habari ya uzao wa kwanza, majikao, kekao, kekao, kafara, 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 zegazi,
Maagano yote, kafara za kuzimu, maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, maroho, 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 makafara, makafara, kwa jina la Yesu, kafara zote, piga, piga, kafara, pa, kafara, pegwa, kafara, pegwa, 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 maagano, pegwa, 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 makafara ya kuzimu, pegwa, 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 pa, pa, majikwaa, pegwa, pegwa, pa, pegwa, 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 pa, pa, pegwa, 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 pa, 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 pa.
Vunja, achia, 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 shetani, shetani, achia, watumishi, achie, watumishi, achie, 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 achia, achie, achie, watumishi, achie, vunja, achie, watumishi, kwa jina la Zumaridi, achie, watumishi, kwa amani, watumishi, vunja, vunja, nyonga, achie, watumishi, achie, nabii, achie, mitume, achie, kanisa, achie, kanisa, achie, mitume, nabii, achie, nabii, achie, nabii, kwa jina la Zumaridi, kwa Mungu, kwa sadaka, achie, mitume, wazee, kanisa, nabii, achie, vunja, alo, alo, anayo, panga, watumia, kanisa, vunja, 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 nyonga, achie, vunja, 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 kwa jina la Zumaridi, kwa jina, kwa jina la Zumaridi, vunja, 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 pakaloni, pakaloni, vunja, achia, tunaenda kwa kabisa, chia sitaki kutumia damu, vunja, kamata, nyonga, alo, kosea, vunja, kosea, kila mara, alo, shetani, vunja, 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 mipango, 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 panga, kuzimu, kafara, maagano, vunja, nyonga, nyonga huyo, kuzimu huyo, tembelea, kuzimu zote, Illuminati, Freemason, Kaida, waganga, wachawi, majini, mizimu, kote, vunja, laana, yote, wanayo, tengeneza, habari, uzao, wa kwanza, usipokee, waganga, viti, kazi, vunja, nyama zote, vitu zote, anaposema kufanya, watu wote, usipokee, sherehe, piga giza, sherehe, usipokee, piga giza, sherehe, piga giza, sherehe, piga giza, vitu zake, nyama zake, kufanya, watu wote, usipokee, nyama zao, inua, nyama zao, vitu zao, maagano, kafara, tambiko, nyama zake, kufanya, watu wote, usipokee, vunja, Roho, pa roho, pa anayo, pa andaa, pa piga, pa shindilia, pa vunje, pa poteza, pa kanyaga, pa angamiza, pa zake, pa zake, pa Lucifer, pa shetani, pa shetani, pa shetani, pa shetani, pa shetani, pa wewe, pa wewe, pa Piga. Kwa habari ya sherehe, kwa habari ya sherehe, kwa roho, ajali, ajali, kwa sherehe, ajali, watu mkoani, watu mkoani, watu wa Mwanza. Ajali, ajali, kwa sherehe, ajali, ajali, kwa sherehe. Kuja, kuja, kanyaga, toa roho, toa ajali, kwa sherehe, toa ajali, kwa mkoani, kwa Mwanza, kwa Iringa. Toka roho, kwa sherehe, toka roho, kwa sherehe, giza lote, kwa sherehe, giza lote, giza lote, piga giza, kwa sherehe, kamata giza lote kwa sherehe, giza lote ndani ya sherehe, giza lote ndani ya fahamu za watu, kamata giza lote la wachawi ndani ya fahamu za watu. Giza, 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 kwa sherehe, giza, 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 kamata, giza, kwa sherehe, kwa sherehe, la kuzuia wasipokee, watu wote wasipokee, piga giza lote, giza lote, giza lote, giza lote, giza lote, kamata, kamata, giza, wafanye watu wasipokee, giza lote, giza lote, giza lote, piga, piga, tunamalizia, tunamalizia, zimebakia dakika 10, piga, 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 kamata, kamata, sogeza, kamata, sogeza, vunja, angamiza, kamata, vunja, angamiza, angamiza, vunja, giza lote, kwa sherehe, sherehe yetu ifanikiwe, sherehe ifanikiwe, watu we wengi, vunja mageti, vunja mageti yote ya sherehe, mageti ya magonjwa, mageti ya wageni, mageti ya mwaliko, vunja, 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 vunja mageti, mageti, vunja mageti, kwa jina Zumaridi, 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 vunja mageti.
Mwenyewe. Kamata maroho yanayo kufuatilia ili uharibu. Kamata maroho ndani yako yanayo kufuatilia ili uharibu, maroho ndani yako, mamizimu ya ukoo yanayo kufuatilia wewe mwenyewe, mamizimu ya ukoo yanayo kuharibia kwa mtawala, maagano ya ukoo wako yanayo kuingia na kuvaa. Piga. Ndani yenu atoke, atoke, haya maroho yaliyomo ndani yenu atoke, mazoea makawaida, maroho ya kawaida ya mazoea, vunja, vunja maroho mabaya yanayo wafuatilia. Power. Namalizia kwa dakika moja, dakika moja, dakika moja hiyo. Jitakase, jitakase, toa hizo roho, toa hizo roho ndani yako, vunja, kanyaga, kanyaga, shiria, bomoa, bomoa, saga, vunja hizo roho ndani yako, zikae mbali na kama yako, zikae mbali na utumishi wako. Maroho ya ukoo, malaana ya ukoo, mamisimu ya ukoo na ukoo maskini yanayokufuatilia yanayoharibu. Vunja, piga, vunja. Jivunje mwenyewe, kuongeza dakika 3, nimekuongezea dakika 3. Piga. Piga, kanyaga. Fyeka, fyeka, fyeka. Wewe, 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 vunja, kanyaga, kanyonga, vunja, kanyonga, vunja, maro, ukoo, ndani yako, yanayo kukosesha, vunja, maro, ndani yako, yanayo kuificha nguvu ya Mungu ndani yako, maro yanayo kuificha nguvu ya Mungu ndani yako, vunja, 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 Kamata, kamata, alo, nayo, fuatilia, kamata, alo, nayo, fuatilia, karama zenu, kamata, alo, nayo, fuatilia, karama zenu, kamate shetani, sogeze shetani anaye fuatilia, kamate shetani anaye fuatilia, kamate shetani ibilisi anaye fuatilia juu ya karama zote. Pige, pige, piga washa pigo piga we piga kanyaga cha alo po alo po alo maskini alo nayo fuatilia roho zetu. Piga wewe kanisa, mitume, wazee wa kanisa, manabii wa ofisi,
Fire, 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 fire.
Thank you.
Hey. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
Thank you. Asante Baba.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.